Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Samio Love TV, langu jina Cosma Constantino, ukipenda nite Sports Lady. Pembeni yangu ni mzee wa utopolo tayari ndani ya dimba la Azam Complex. Mapema kabisa ni majira ya saa 10. Gemu itapigwa saa 2 na robo. Yeye mapema kabisa kawasili hapa, atuambie gemu hii, mchezo huu ana lipi la kuzungumza zaidi kuelekea mchezo huu, lakini pia tunaona kuna masakata mengi sana yanaendelea ndani ya klabu ya Young Africans. Yeye anaweza kana mawili matatu ya kutuambia. Mzee Utopolo, heshima yako, mambo?
Ah, mimi niko poa kwelikweli, niite jeshi la mtu mmoja kwanza, rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea. Mimi niko vizuri, Mwenyezi Mungu anazidi kunipa afya, anazidi kupumua na nalinga kwelikweli kwa uwezo wa ara, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli.
Majoe na wazima.
Ah, majoe huko bwana, wanasema Mwenyezi Mungu yupo kila mahali. Labda chini ya kaburi tu huko huko chini huko, lakini hata huko kwenyewe malaika wapo vile vile. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya niendelee kudunda dunda, mimi rais wa heke wote Tanzania, na sasa hivi nimeanzisha kundi langu linaitwa Wanyalu Genge Star Group. Hawa ni members ambao wananiletea taarifa kwamba kuna timu yoyote na mambo ya kimchongo mchongo inanipa taarifa. Kuna timu labda mambo bini hali tete, wenyewe anasema kakamatwa kwenye maini na kwenye mapupu, wananipa taarifa. Hili ndio kundi langu jipya linaitwa Wanyalu Genge Star Group.
Mzee Utopolo, kombe unabeba CRDB Federation, hamna kombe mpaka sasa hata moja.
Ala, kwanza unavyosema kwamba kombe la CRDB na beba mpaka sasa hivi bingwa mtetezi ni mimi. Na katika makombe haya mawili tunaanza na ligi kuu pamoja na CRDB. Kabla alijawa CRDB kulikuwa kuna mdhamini mpya ambao ni Azam. Yote makombe yale mimi nilikuwa na yakwala mimi tu. Na tukija kwenye ligi kombe la NBC, NBC ndio tangia wale waingie mzamana wa kulidhamini lile kombe la Golden Denifu, mtoto wa Amudi anilisikia kwa Yanga tu. Kwa sasa kombe hili nimesikia CRDB wameweka mzigo mnene kweli kweli, na sasa hivi linaitwa Golden Denifu na lenyewe, yani madhahabu matupu. Hilo nalo nakwenda kukwala mimi, kwa sababu nikiangalia nikimkanyaga leo huyu Mnyamwezi aka Ah, Mnyamwezi sema Tabora kwa anapatikana Wanyamwezi, watani zangu wale.
Tabora United.
Kwa hiyo nikimkanyaga huyu leo, nusu fainali hii hapa. Sasa nusu fainali hii ndo tunakwenda kwenye ile michuano, ina maana wanasema unakwenda kwenye nne bora. Ndo tunaliona juzi juzi Zanzibar kule kulikuwa kuna timu nne zimeshiriki, timu nne, mchuano umefanyika siku 3 imeisha. Kwa hiyo sasa nikiingia nusu fainali huko mbele mbele namtaka Azam. Huyu Tabora huyu weke mvu na asali sioni pakuja kutokea leo. Sio kwanza kwenye nikikumbuka kwenye ligi tulipokutana mkoani Dodoma alinihangaisha kweli kweli. Sasa nataka nije nimuulize leo, alivyonihangaisha pale Dodoma kwenye ligi kuu kuchukua pointi 3 muhimu, alikuwa na kikosi bora ama ulikuwa ni uchakubangwa janga aka ukinyemba? Leo nakuja tena la jioni, malizia tena, malizia sema la jioni
Pata goli moja dakika za jioni.
Ewa, sasa leo huyu Tabora nataka nije nimuulize leo kwa sababu kwanza uwanja wa Chamazi tuna historia nao. Kuna timu za ligi zimekula tano nyingi tu hapa, kuna timu za
Subscribe my YouTube channel, Samuel Love.